Karibuni wapenzi katika vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko. Somo letu la awali tulipoishia, tulipata kuona katika kitabu cha Ufunuo pale malaika watatu akiwa anaieleza dunia yote, mtu awaye yoyote asimsujudie huyo mnyama wala kupokea chapa katika vipaji vya nyuso yake. Sasa tunapata kumfanyia tafiti huyu mnyama ili tukapate kumjua huyu mnyama ni nani, ili kusudi kwamba tusije tukapotea katika maisha haya. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunajihusisha na mnyama bila ya kujua. Sasa maandiko matakatifu yakapate kutufunulia yenyewe kwamba huyu mnyama ni nani. Sasa tutaanza na fungu kutoka kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili 1 fungu 20 hadi 21, na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tumjue mnyama, pia utufunulie kwa dhati kupitia maandiko yako matakatifu. Katika jina lako Yesu, amena. Tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili 20 fungu la Petro wa kwanza 1 fungu la 20 hadi 21. Nalo linasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo tunachokuja kukiona hapa ni kwamba maneno ya unabii huwezi kuyafafanua ndugu, kama unavyofikiri wewe mwenyewe, kwa sababu hayakuja wala kwa mapenzi ya wanadamu. Ni Roho Mtakatifu aliyeweza kutenda kazi katika mambo haya yote. Hivyo Biblia na ijitafsiri yenyewe. Moja kabisa tutaanza kuendelea, tutasoma kitabu cha Danieli na Ufunuo na vitabu vingine, lakini hususan tunataka tumjue mnyama wa nne katika kitabu cha Danieli na Ufunuo, ambaye ujumbe wa malaika watatu ulikuja kutueleza kwamba tutoke kwake. Je, mimi au wewe ambaye inastahili utoke kwa huyo mnyama? Na kama ni mimi basi nichukue hatua ya kuondoka, kama ni wewe uchukue hatua ya kutoka katika mnyama huyu. Karibu sana, ungana nami katika kuchunguza maandiko. Tunaanza kuangalia sifa ya kwanza ya huyu mnyama wa kitabu cha Danieli na Ufunuo. Mnyama atakuwa na sifa za kisiasa na kidini, kanisa na serikali. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza ya huyu mnyama, mnyama wa kitabu cha Ufunuo ambaye tumemsoma katika kitabu cha Danieli pia. Kwa hiyo tutaanza kufungua kitabu cha Ufunuo 17, Ufunuo 17 nalo fungu la 3. Anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo tunachokuja kuangalia hapa, tunaona huyu mnyama mwanamke akiwa amekaa juu ya mnyama. Sasa tunataka tujue mwanamke katika Biblia humaanisha, au katika maneno ya kinabii humaanisha kanisa. Mwanamke humaanisha kanisa. Kwa hiyo huyu mwanamke tunamuona yuko juu ya mnyama mwekundu sana. Kwa tutafungua katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 9. Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akasema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mkewe na wa mwana kondoo. Kwa hiyo hapa tunachokuja kukiona ni kwamba mwanamke katika Biblia inawakilishi nani? Mwanamke inawakilisha kanisa, bibi harusi inawakilisha kanisa. Pia tutaangalia kwamba mnyama huwakilisha, sasa sifa ya mwanamke inawakilisha kanisa na sifa ya mnyama inawakilisha nini? Sifa ya mnyama inawakilisha taifa au falme. Ungana nami katika kitabu cha Danieli 7, kitabu cha Danieli 7 tutapata kuona sifa ya mnyama inamaanisha nini. Danieli 7 fungu la 17 anasema, Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba mwanamke inawakilisha kanisa na mnyama inawakilisha falme au tawala fulani. Sasa tutapokuja kuangalia hapo, kwa hiyo katika kitabu cha Danieli 17 fungu la 7 fungu 17 inawakilisha kwamba inaweza kutuonyesha kwamba hawa wanyama ni falme nne. Kwa hiyo mnyama ni falme. Tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 3 anasema mnyama huyo ana mwanamke huyo mnyama ana mwanamke aliyeketi juu yake. Na kwa sababu unabii unafasiriwa mwanamke kama kanisa na mnyama kama taifa. Je, kuna taifa au serikali ambalo limechanganya pamoja? Kuna kanisa, kuna taifa au serikali ambayo imechanganywa pamoja na kanisa kama kitu kimoja? Sasa ili tupate kumjua yule mnyama wa kitabu cha Danieli na Ufunuo, tunapata tujue kwamba kumbe mnyama ni tawala, mwanamke ni kanisa. Je, kuna serikali iliyochanganyikana upande serikali upande kanisa wakati wa kitu kimoja? Sasa ungana nami katika kuyachunguza maandiko. Ndiyo, serikali ya Vatican ni serikali au taifa ambalo limechanganywa pamoja na kanisa la Roman Catholic kama kitu kimoja na kuongozwa na mtu mmoja ambaye ni Papa. Kwa hiyo kumbe hapa duniani tunapata kuona kabisa kwamba sifa za kwanza za mnyama ni awe amechanganywa serikali na dini. Kwa hiyo tumepata kuona taifa la Vatican ndilo taifa pekee ambalo limechanganya hivyo vitu. Twende katika sifa ya pili ya huyu mnyama. Kuna sifa kadhaa hapa tutakazozipitia na wewe pia utathibitisha ya kwamba je, maandiko ndio yanasema uongo au ni kweli na tupasa tutoke katika mfumo huu wa mnyama ambao Biblia imetueleza tutoke kwake. Mnyama atakuwa na kanisa na serikali vimekaa juu ya milima saba. Sasa tunakuja kuangalia sifa ya pili ya huyu mnyama ni kwamba atakuwa amekaa katika milima saba. Tuiangalie hii serikali vizuri sasa, ambayo imechanganyikana na dini. Tukisoma Ufunuo 17 fungu la 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye vichwa saba na pembe 10. Huyu mnyama alikuwa na vichwa saba na pembe 10. Kwa hiyo tunapata kuyachunguza maandiko. Tuangalie kitabu cha Ufunuo 17, Ufunuo 17 fungu la 9, tukapate kujua ya kwamba je, Ufunuo 17 fungu la 9 tukapate kujua kwamba hivi 17 nasema, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyu. Kwa hiyo yule mnyama mwenye vichwa saba, ina maana vichwa saba Biblia inatuonyesha ni milima saba anapokalia mwanamke huyu. Mwanamke tumeshajua ni kanisa, mnyama ni falme. Sasa tukapata kuangalia kwamba akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mnyama ameketi juu, mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye vichwa saba na pembe 10. Vichwa saba katika unabii vinawakilisha milima saba ambayo tunapata katika kitabu cha Ufunuo 17 fungu la 9. Hapa ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayekalia mwanamke huyo. Je, swali, hapa duniani kuna kanisa au serikali ambayo imekaa juu ya vilima saba? Ungana nami katika kuyachunguza maandiko, tutapata kujua na kuelewa vizuri. Ndani ya mji wa Roma uitwao mji wa vilima saba, hivyo eneo lote la serikali ya Vatican limewekewa mpaka kikamilifu. Hapa tunasoma kwenye The Catholic Encyclopedia P 529, ndipo tunapopata kupata hii nukuu ambayo inatuonyesha kabisa kwamba ni katika mji wa Roma tu ndipo tunapata kuona mji wenye vilima saba ambao ni mfumo wa serikali. Je, vilima saba vya Roma ni nini?
Roma inajulikana kuwa imejengwa juu ya vilima saba. Roma ilisema imepatikana wakati wa Romulus na Remus, wana mapacha wa Mars, waliofika katika futi ya kilima Palatini na wakaanzisha mji. Vilima vingine ni Capitoline, kiti cha serikali, Quirinali na Viminali na Esquiline na Caelian na Aventine. Sasa hii tunaipata katika geographyabout.com, Encyclopedia Britannica, vilima saba vya Roma. Kundi la vilima juu au kuhusu ambapo mji wa Roma wa zamani ulijengwa, mji wa awali wa Romans na uliojengwa juu ya kilima Palatini. Kwa hiyo hapo tumekwisha kuona kwa kuwa mji wa Roma ndio mji pekee uliojengwa katika vilima saba, na katika mji ule ambayo ni mamlaka pia ni serikali ambayo pia kuna mifumo ya dini ambako ndiko chimbuko la Roman Katoliki lilipo. Kwa hiyo tutakuja kuona. Kwa hiyo unabii huu wa Ufunuo 17 unaonyesha wazi kuwa mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu amekaa juu ya vilima saba vya mji wa Roma. Kwa vyovyote ni Vatican na kanisa la Roman Katoliki ambalo limekaa juu ya mlima saba na kutimiza unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo tumekuja kuona kabisa kwamba mji au serikali iliyoshikamana na dini ambao inaendeshwa kwa kitu kimoja ni Vatican. Vatican ni serikali na Vatican inasimama kama kiini cha kanisa la Roman Catholic. Tukisoma kitabu cha Danieli 7, tukisoma kitabu cha Danieli 7, kitabu cha Danieli 7 nalo fungu la 23, kitabu cha Danieli 7:23, Danieli 7 sasa anasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kulikanyaga na kulivunja vipande vipande. Kwa hiyo tunachokuja kuona kabisa katika tawala zile nne, ilikuwa ya kwanza Babeli, ya pili Umedi na Uajemi, ya tatu Uyunani, na falme ya nne ilikuwa ni ya Rumi, ambayo ndio yule mnyama wa nne. Kwa hiyo tunachokuja kuona hapa ni kwamba inasema kwamba mnyama wa mwisho ambaye ni Roma atatofautiana na wanyama wengine watatu waliopita. Kwa hakika hakuna taifa wala ufalme mwingine ambao una kanisa na serikali, alafu wakati huo huo umekaa juu ya vilima saba. Hapa duniani hakuna isipokuwa ni Roma katika mji wa Vatican. Sifa ya tatu ya mnyama, mnyama atatoka baharini. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo hapa tunaangalia sifa za huyo mnyama. Ufunuo 13 fungu la kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Bahari katika unabii huwakilisha watu, jamaa, mataifa na lugha. Kwa hiyo tukisoma katika Ufunuo 17 fungu 15, 17 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na taifa na lugha. Kwa hiyo bahari katika unabii inawakilisha jamaa, mataifa na lugha. Kwa hiyo tukishaona katika Ufunuo 17:15 Ukatoliki wa Romani ulitokea Ulaya ya Magharibi. Hii ni historia tunapata, pamoja na makutano ya watu, jamaa, mataifa na lugha.
Na kwa wakati huu kanisa la Roman Katoliki lina idadi kubwa ya watu, mataifa na lugha kuliko kanisa lingine lolote duniani mote. Na sasa baada ya kuanzishwa kanisa moja duniani ambayo ilikuwa ni Juni 28 mwaka 2000, na maana haya madhehebu yote ya Kiprotestanti, madhehebu yote yanayoabudu Jumapili, Papa alichaguliwa kama kiongozi wa makanisa yote ambayo yameungana na la kwake. Hapa makanisa yote ya Kiprotestanti, makanisa ya Kijumapili yote yamewekwa kuwa kitu kimoja katika kanisa la Papa. Sasa mpendwa, tunapokuwa tukiendelea katika habari ya kuyachunguza maandiko, tutakapoendelea tutaendelea na sifa ya nne ya huyu mnyama. Ungana nami katika vipindi vijavyo tukapate kumjua huyu mnyama katika kitabu cha Ufunuo na Danieli, ambaye Mungu ametuahidi na kutuambia kwamba tutoke kwake sisi tulio watoto wake. Karibu na tuombe. Tunashukuru Mungu kwa kuwa umependa tuendelee kumfunua mnyama, lakini Baba, kwa kuwa umependa tuendelee na hali hii, kuwa pamoja nasi, tufunue vichwa vyetu. Tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Tusaidie tukapate kujua habari za unabii. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amen. Karibu sana katika kipindi kijacho ambacho tutaendelea kumfunua mnyama na kujua taratibu zake na kujua kwamba mnyama huyu ni nani. Lakini tumeshakwisha kumuona mnyama anatoka katika mji mkubwa mdogo wa Vatican ambao ni mji ulioko katikati ya taifa la Roma. Karibu sana katika vipindi vijavyo. Asante.